Naam.
Karibu ulete mada.
Mada ndio ile ile mada.
Na
Mada ndio ile ile.
mada itakuwa ni Yesu Kristo ni mwana wa Mungu au ni Mungu mwenyewe?
Na Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe.
Karibu tuzidishie kwa maandiko.
Sawa, umemwambia Stefano?
Stefano nimempigia, anaona iko busy sana, hapatikani, ambaye anatumika hapatikani, kwa nimemwacha. Abdi.
Mada kwamba Yesu ni Mungu mwenyewe wa pekee, Mungu wa pekee.
Mtumishi,
Ndio.
tupeane dakika, maana Deo naye anatembeaga usiwe saa 4 hii kamili. Sasa tupeane muda, tutumia dakika ngapi?
Nafikiri itakuwa dakika 5 5. Au Daudi, karibu mwenyekiti Daudi, karibu.
Eh?
Karibu mwenyekiti.
Mimi nitakuwa mwenyekiti bwana. Natamani Deo ni mjibu. Sasa nikiwa mwenyekiti nitamjibu kweli?
Daudi awe mwalimu.
Basi mimi nitakuwa mwenyekiti. Ngoja kwani mkaribishe, kuna ndugu mmoja anaitwa Godi.
Ndiyo.
Sawa.
Godi, karibu wasalimia watumishi wa Mungu.
Halo.
Bwana asifiwe.
Amina, habari zenu?
Nzuri kabisa. Karibu karibu.
Haya, asante.
Haya.
Haya, naomba mleta mada nani leo, karibu kwa dakika chache.
Hata kama ilikuwa kwamba Yesu ndiye Mungu, ndio ishawekwa kwamba Yesu ndiye Mungu, Yesu ndiye yule yule Mungu, Yesu ndiye yule yule Mwana, Yesu ndiye yule yule Baba. Kama kutakuwa na msomaji hapo, basi atakuwa ananisomea hapo, basi nakuwa vizuri sana.
Msomaji yupo Imani hapo atakuwa anasoma.
Ndio.
Tunaanza.
Sawa.
Kwanza tunaanza na kitabu cha Isaya 6:9, Isaya 9:9.
Isaya 6:6.
Isaya 9:6.
Inasema hivi: Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Asante sana. Sasa huyu Yesu
Ndio.
anaitwa mtoto kama jina kama ilivyo nani kitabu cha Isaya. Kwanza anaitwa mtoto, anaitwa Mungu, anaitwa Baba, anaitwa Mfalme. Sawa?
Ndio.
Hiyo andiko la kwanza.
Sawa.
Andiko la pili linapatikana kwenye kitabu cha Yohana 1:1.
Yohana 1:1.
Nisomee hiyo
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno,
ambayo ni Yesu.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Ndio.
Neno ambayo ni Yesu alikuwa ni Mungu.
Ndio.
Haya. Hili andiko la pili ambalo linathibitisha kwamba Yesu ndiye Mungu. Na hebu nisome kitabu cha Yohana 14 mstari kama wa 8.
Yohana 14 mstari wa 8. Nasema Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba?
Asante sana. Utuonyeshe Baba, utuonyeshe Baba. Kwa hiyo Yesu anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Sawa. Kwa hiyo tuliyemwona Yesu tumemwona Mungu.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Hiyo andiko la tatu. La nne inapatikana kwenye kitabu cha Mathayo 20 mstari wa 28.
20:28. 20:28 inasema hivi: Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake.
Mathayo 28.
20:28.
Mathayo.
Mathayo 20:28.
Kweli? Mungu. Nikifika mniambie jamani.
Sawa. Au hiyo aya inasemaje? Nitafute.
Asema Tomaso anamwambia Bwana wangu na Mungu wangu.
Ngoja nitafute. Sawa, hiyo aya ipo, ngoja tuendelee kuitafuta huku ukiendelea kutoa mada.
Mada ndugu Deo, mada tumeisikiza vizuri.
Kwa dakika zangu vitabu zipo au bado zimeisha?
Na
Vitabu vya bado zipo. Eh?
Dakika umebakisha moja tu.
Basi hiyo nataka nimwachie yule kijana wangu ambaye anamalizia hapo. Mwenyekiti. Halo?
Naam.
Halo.
Halo, halo.
Naona mwenyekiti,
Mtumishi.
Arudisha kwenye mwenyekiti bwana, mimi ndo hayo bwana, bwana nathibitisha haya kwamba Yesu ndiye Mungu, yeye ndiye mwana, yeye ndiye Baba, yeye ndiye Roho.
sasa kama hujaweza kujibiwa leo, ngoja tumuulize kwa ndugu mmoja anaitwa nani hapo Godi. Godi,
Na
umesikiza hoja vizuri hapo?
ndiyo nimemsikia.
Wewe unaamini vipi? Yesu Kristo ni mwana wa Mungu au Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe?
Kwa kufuata maandiko Yesu ni mwana wa Mungu.
Wewe unaamini hivyo?
Ndiyo.
Karibu imani.
mimi naamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ametumwa na Mungu. Kwa hiyo naamini kuna Mungu wa pekee wa kweli aliyemtuma Yesu Kristo. Sasa nitaanza na kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20, Biblia imesema mmejengwa juu ya msingi wa, ngoja nisome Efeso 2:20.
Haya. Tunapita na wewe au?
Efeso 2:20 inasema hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo sisi, mimi ninaamini kile ambacho mitume na manabii na Yesu Kristo walifundisha. Kwa hiyo kama Yesu alisema yeye ni Mungu, nitaamini, au kama mitume walifundisha kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Sasa nitaanza kupita katika hoja za Mwalimu Deo. Ameanza na kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Na kusoma vizuri. Sasa nitaanza kuipitia ili tuweze kuelewa. Isaya 9:6 inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Kitu cha kwanza Biblia inasema tumepewa mtoto mwanaume, na huyu mtoto tunakubaliana wote ni Yesu Kristo. Lakini kuna aliyetupa huyu mtoto. Sasa huyu mtoto tumepewa na nani? Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee. Kwa huyu mtoto ni Yesu ambaye tumepewa na Mungu. Lakini Isaya 9:6 inasema Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Sasa huyu Yesu, huu uwezo wa kifalme amepewa na nani? Mathayo 28 mstari wa 18, Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi sawa. Kwa hiyo Yesu anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo maana yake kuna yule aliyempa. Lakini Isaya 9 anasema naye jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu. Kwa hiyo Yesu ni mshauri wa ajabu. Sasa lazima tujiulize, huwa anashauriana na nani? Katika Yohana 10:30 Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Maana yake Yesu na Baba wanashirikiana, na tunathibitisha katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 66 wanasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo walikuwa wanashirikiana. Lakini Isaya 9:6 anasema pia ataitwa Mungu mwenye nguvu. Kwa sasa hapa nadhani ndipo panakuwa panachanganya Yesu kwa nini aitwe Mungu. Yesu anaitwa Mungu kwa sababu ana asili ya kiungu, ametoka kwa Mungu. Yohana 5:43 Biblia inasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu. Kwa Yesu Kristo amekuja kwa jina la Baba yake, na hili jina amepewa. Tunathibitisha katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 11 anasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Kwa hiyo Yesu amekupa hilo jina, kwa hiyo anatumia jina la Mungu, jina la Mungu lipo ndani yake. Lakini anasema ataitwa Baba wa milele. Sasa kwa nini Yesu aitwe Baba wa milele? Jibu tunalipata katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 13. Yesu anasema na tena nitakuwa nimemtumainia yeye, na tena tazama mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Kwa hiyo Yesu, sisi ni watoto ambaye Mungu ametupa. Kuna sehemu Yesu anasema hawa walikuwa wako ila ukanipa mimi. Kwa hiyo sisi watoto lazima tutamuita Yesu Baba wa milele kwa sababu tumekabidhiwa kwake. Kwa hiyo nadhani katika Isaya 6:6 mimi nimeielewa hivyo kwamba Yesu bado ni mwana. Na akaja pia akajenga hoja katika nadhani Yohana 14 mstari wa 9 inasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa akasema mtu aliye ni sawa, aya inasema aliyemuona Yesu amemuona Baba. Sasa katika tafakari tusome kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 45. Yesu anasema hivi, naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo ukimwangalia Yesu unamtazama yule aliyempeleka. Lakini kwa nini Yesu amwambie Filipo anionaye mimi amemuona Baba? Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni sura ya Mungu. Kwa hiyo ukimwona Yesu umemwona Mungu kwa sababu wana asili moja. Lakini pia ndugu leo, naam,
Basi Imani atumwachie leo pia naye aongee nani, aongee kama amejibiwa, maana tuna muda mwingi sana kuongea wewe peke yako.
Sasa mtumishi wa Bwana, mimi nashukuru sana wa ile ambayo anajisi anavyo kwa elimu yake aliyofundisha, na mimi nataka nipitie humo humo alivyokuwa, nataka nimpitie humo humo nimuulize maswali kuhusu habari alizokuwa anazitoa. Sawa
Sawa sawa.
sawa, nataka nimuulize swali hapo hapo.
Sawa, uliza.
Anasema kwamba kwanza ametoa kitabu cha Yohana 3:16, anasema wa Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sawa,
Ndio.
tukubaliane sasa hivi jamani, tukubaliane sawa, kubaliane kabisa.
900 907.
Hebu nisaidie Yakobo 1 mstari wa 18.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake la kweli.
Kupenda kwake alituzaa.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Asante sana. Kwa neno lake alituzaa sisi, sawa?
Ndio.
Sasa alituzaa sisi kwa neno lake. Sasa ile neno inazungumzia ile neno ambayo ni Yesu, sawa?
Ndio.
Kabisa Zaburi inazungumzia kwamba mwenye neno ambaye ndio Mungu, sawa? Asema kwa kupenda kwake.
Ndio.
Kwa kupenda kwake maanake ni Mungu alipenda, alipenda mpaka akatuzaa sisi neno la nini? La kweli, sawa?
Ndio.
Kwa neno ndio ambao ndiye Mungu mwenyewe, sawa? Akatupenda mpaka aje akatuzaa kwa neno la kweli, ambao ni neno ile ambaye limetoka nani? Limetoka kwa Mungu, sawa? Tukisoma Yohana 1:1 inasema kwamba ni hiyo neno ambayo kusema ile neno ambayo alitupenda ili tuzaliwe ilifanyika mwili, sawa?
Ndio.
Lakini hii nilichoona kitu hapa, hebu nisome kitabu cha kwanza kabla ya hebu kitabu cha Timotheo pili 5:7.
Timotheo wa pili hapo
3:7 3:7 3:7.
3:7. Sawa, sisi hapo. Timotheo wa pili 3:7 inasema hivi: wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli.
Tunajifunza siku zote, siku zote tunajifunza, lakini bado hatujasikia ile kweli bado. Sawa.
Ndio.
Sasa kama mjasikia ile kweli,
Ndio.
Vipi? Endelea, endelea bwana.
kama mjasikia ile kweli, sasa ngoja niwape kweli ambayo nyinyi bado hamjafunuliwa bado.
Eh.
Nyinyi mnamzungumzia Yesu ni kama, yaani mnamzungumzia Yesu ni kama, yaani ni mwanadamu ili atumwe na Mungu. Yesu ndiye Mungu na yeye ndiye Mungu. Sasa kwa hiyo tuzungumzie yule Mungu kamtuma Mungu mwingine. Kama nyinyi tukubaliane sasa, tukubaliane kwamba hivi Yesu aliyotumwa manake yeye ni mwanadamu aliyotumwa. Kama Yesu ni Mungu alitumwa na Mungu, basi tukubaliane kwamba Mungu alimtuma Mungu mwingine. Sawa? Ukisema mwana tunatoa asili ya Yesu Mungu. Ukisema Yesu ni Mungu, hiyo kweli mtoe. Sio kwamba wewe unajua kwamba sisi tunafanana cheo, alafu mfano cheo wewe ni Mungu na mimi Mungu, alafu wewe uwe mwana, alafu ndiye nikutuma, wakati Yesu ana asili ya uungu. Sasa Yesu ana asili ya uungu anatumwaje wakati Yesu anatumwaje wakati Yesu ana asili ya uungu? Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo Yesu atabaki kuwa Mungu mpaka siku za mwisho, na hakuna Mungu mwingine. Ukisoma kitabu cha Kutoka asema hakuna Mungu mwingine ila ni mimi, mimi ni Mungu mwenye wivu. Kama Yesu atabaki Mungu na yule anakuwa ni Mungu, basi katika ile amri ya kwanza mtakuwa umeshaiua. Mungu basi ni Mungu mmoja tu, hakuna Mungu mwingine. Ukisema eti Yesu ni Mungu eti kwa sababu ni mwana wa Mungu, hiyo andiko hamna. Hii ndio mliweka kwamba eti Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Kwa sababu ya mwana wa Mungu ndio mliweka. Hakuna andiko ambalo kwamba kwa sababu ni mwana wa Mungu. Kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu ni Mungu. Hakuna andiko kama hiyo. Na nyinyi ndio mlisema, mliongeza chumvi hapo mlisema. Sasa mimi sasa hivi haja niambie kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Hiyo andiko aje aniambie. Sawa? Unasikia nani?
Sawa sawa, tunakusikia.
Aje atoe andiko kwamba Yesu.
Haya, Imani
Naam.
huyu tumkaribishe Daudi, anaweza akawa na neno. Daudi, karibu.
Daudi mwenyewe kalala. Daudi. Nakaribisha huko.
Ndugu Deo,
Naam.
nilitaka nijibu hiyo, umesema kwamba nikupe andiko kwa nini kama Yesu ni mwana wa Mungu naye aitwe Mungu, na Biblia hapo.
Biblia ninayo japokuwa haijakamilika ikasomewa kule kule.
Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2.
Kitabu cha Mwanzo.
Sura ya 5 mstari wa 2.
Hebu nisomee mtumishi wa Bwana Filipo. Nani Amani nisomee.
Inasema Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2. Aliyopata anaweza akasoma.
Daudi isome, nani nisome hizo?
Isome sawa. Inasema mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile aliyowaumba. Sasa labda mimi ningekuuliza swali hapa. Mungu anasema alimuumba mwanamke na mwanaume akawaita jina lao Adamu. Kwa nini Eva naye pia aliitwa jina hilo Adamu?
Andiko hii ndio Daudi amelitoa.
Wapangane wewe. Sana. Kumbe amelala mambo mengine.
Ndugu Deo,
Daudi akataja. Karibu.
nilikuwa nimetoa hii Mwanzo 5:2 inasema mwanaume na mwanamke aliwaumba akawabariki akawaita jina lao Adamu. Sasa kwa nini Mungu wote mwanaume na mwanamke aliwaita jina lao Adamu? Naomba unijibu hapo. Hiyo ni swali.
Mwanzo 5:2 unasema kwamba Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, jina lao akamwita Adamu.
Akawaita jina lao Adamu.
Jina lao Adamu.
Sasa kwa nini Eva naye pia aitwe Adamu?
Yesu aitwe Adamu.
Kwa nini Eva naye aitwe Adamu?
Yesu aitwe Adamu. Asante sana. Sasa bado hujajibu swali, bado katika ile bado.
Umesikia ndugu Deo?
Karibu.
Nimesoma Mwanzo 5:2 inasema mwanaume na mwanamke aliwaumba akawabariki akawaita jina lao Adamu. Sasa nilikuwa nataka nikuambie kwa nini Yesu anaitwa Mungu. Sasa huku Eva anaitwa Adamu kwa sababu chimbuko lake ametoka katika ubavu wa Adamu. Kwa hiyo akiitwa Adamu anaitika. Sasa narudi katika hoja ambayo ulikuwa umeijenga ukasema kwamba tukupe andiko kwamba Yesu ni mwana wa Mungu anaitwa Mungu. Kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari wa 8 Mungu mwenyewe anasema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Kwa hiyo Mungu anamuita mwana Mungu. Mstari wa 9, umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio. Kwa hiyo Mungu anamuita Yesu Mungu, ila anamwambia Mungu wako.
Ni Mungu wako. Kwa hiyo Yesu ana Mungu wake.
Sasa tumuulize wewe Yesu una Mungu wako? Yohana 20:17. 20:17 Yesu akisema, Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Asante sana. Sasa ndugu yangu, mengine baki kuwa na maswali hapa.
Sawa sawa.
Maswali nibakie basi. Yesu anasema yeye Kwa Mungu wake ambaye kwa Mungu wetu sisi.
Ndio.
Yesu alivyokuwa anasema hivyo, alikuwa yuko katika asili gani? Alikuwa yuko katika asili ya uungu au katika asili ya kibinadamu?
Asili ya kibinadamu.
Hata kama asili ya kibinadamu, Yesu ana haki kusema hivyo kwa sababu alikuwa yuko asili ya kibinadamu, amevaa kibinadamu. Kwa lazima Yesu aseme kwamba ili wanadamu wasiwe na mtazamo kwamba Mungu wako wawili. Kwa hiyo Yesu alifanana na wanadamu ili kwamba msiwe na akili ile kusema kwamba Mungu wako, kwa sababu andiko linasema hivi, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, sawa?
Ndio.
Kusoma kitabu cha Yohana 1:18.
Yohana 1:18.
Sawa? Some.
Sawa sawa, ngoja nisome. Yohana 1:18 inasema hivi. Inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Sasa
Ndio.
kama Yesu amevaa umbo la kibinadamu, sawa?
Mm.
Alafu yeye angejiita yeye ni Mungu kwa asili, yaani angesema mimi ni Mungu, sawa?
Mm.
Wanadamu 100% wasingeamini kwa sababu wasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Kama Yesu ndiye Mungu, mbona tunamuona? Kwa hiyo ingekuwa ni uongo. Kwa hiyo Yesu alifanana na wanadamu, kuita Yesu ni ana Mungu wako ni Mungu wangu, kwa sababu alivaa umbo la kibinadamu, ibidi afanane na wewe ili akune wewe. Kwa hiyo ulikuwa unataka uambie kwamba Yesu aseme yeye ni mimi Mungu. Hakuna andiko hilo kusema hivyo, kwa sababu Yesu alikuwa amevaa umbo la kibinadamu. Kama angesema yeye ni Mungu na hakuna na andiko nasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, tungekuwa tusingemuelewa. Yesu alikuwa anaenda na akili zako wewe unavyotaka. Kama unaamini Mungu yuko mbinguni, naye anakwambia ndio. Naye anakwambia Mungu wangu, Mungu wangu. Sawa? Kwa hiyo Yesu katika asili ya binadamu lazima aseme kwamba ametumwa, ni nabii, Masihi, mwana wa Adamu, Yesu,
Mm.
Sawa, akiwa mtu anasimuliwa aliye mwema ni Mungu. Kama ni anasema hakuna mtu aliye mwema isipokuwa ni Mungu. Kwani Yesu sio mwema?
Ni mwema.
Na sasa kwa nini Yesu anasema hakuna Mungu aliye mwema ni Mungu tu? Na Yesu ni Mungu na ni mwema. Kwa nini anasema hivyo? Alivaa umbo la kibinadamu, lazima aseme hivyo. Yesu anajua kwamba ngoja kwanza.
Sasa
Sababu Yesu kama kwa sababu sifa ya Mungu lazima ajue kinacho ndani ya moyo wa mwanadamu anazungumza. Lakini Yesu alikuwa na asili, alikuwa ana asili mbili. Alikuwa anafanya kazi ya binadamu na alikuwa anafanya kazi ya binadamu, alikuwa anafanya kazi mbili. Asili ya binadamu na asili ya uungu. Akiwa asili mwenye uungu anakuwa ni mwenye mamlaka. Akiwa asili ya binadamu anakwambia kwamba mimi ni mtu nataka kuniua, mimi ni mtu ambaye nimemwambia kweli. Lakini akiwa ni Mungu anakwambia mimi ni mwenye mamlaka. Hata wale wafanyikazi kipindi hicho wanasema
bora.
inakuwa wanashangaa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Yesu muda mwana wa Mungu, hiyo ni kesi ya wokovu wa binadamu, lakini asili yake yeye ni Mungu. Hii inashindwa kuelewa ndugu yangu. Hii kusema Yesu ni mwana wa Mungu sawa, lakini asili yake yeye ni Mungu. Lakini kusema Yesu ni mwana wa Mungu, hata mimi ni mwana wa Mungu, hata mimi ni mwana wa Mungu.
Okay.
Sawa? Yesu ni mwana wa Mungu wa kufanyika.
Ndio.
Na wewe ni mwana wa Mungu wa kufanyika. Sasa Yesu ni mwana wa Mungu wa kuzaliwa. Hey, hiyo andiko haipo na haiwezi kutokea mpaka atakaporudi mara ya pili. Kwa sababu tusome Yohana 1:14 anasema neno alifanyika, alipofanyika mwili ili azaliwe, amefanyika pale.
Okay. Leo samani
Karibu.
ngoja jibu hilo, tumtafute mtu mwingine. Nani? Godi.
Daudi kipo.
Naam.
Godi, karibu kusaidia kwa kuwa mmemsikia leo anavyohoji.
Ya kwamba
Uko usikilizi?
kuna swala amelioje hapo.
Na
Ngoja nirudie, sawa? Ngoja nirudie. Yesu alikuwa anafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Akili ya kwanza anasema kwamba akiwa kibinadamu anasema mimi ni mtu, nataka kumuua mimi mtu ambaye nimewambia kweli. Anakula, anasema nimetumwa na Mungu, ana hivi, lakini akiwa kwenye asili yake ya uungu anakuwa ni mtu mwenye mamlaka. Anakuambia kesheni. Yesu anakuambia kesheni, maana hamjui siku wala saa atakapokuja Bwana wenu. Na pale pale anasema huyo kesheni, maana hamjui mwana wa Adamu atakapokuja yeye. Yaani akiwa binadamu anasema hajui siku atakapokuja siku ya mwisho. Lakini siku ni asili anamwambia kesheni, maana hamjui mwana wa Adamu atakapokuja. Kwa hiyo Yesu kazi moja, kazi mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Yesu mwite mwana wa Mungu, sawa, hata mimi pia ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo mimi naona mambo nisaidie ili ajibu. Yesu ni kazi mbili kwa wakati mmoja, kati ya Mungu na kibinadamu.
Karibu Godi.
Mimi kwa upande wangu nasikia mtumishi,
Ndio.
Karibu.
kwa upande wangu kama nilivyotangulia kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sawa?
Sawa.
Ndio, kuna swali hapo.
Swali ile swali yenyewe bado sijalielewa bado.
Sikilizeni jamani, kama samahani. Sawa. Swali lako mnasema hivi.
Sijalielewa bado.
Kama mnasema Yesu ni mwana wa Mungu, mimi nasema Yesu ni mwana wa Mungu kufanyika, maana yake ni process ya kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Kama mtabaki Yesu ni mwana wa Mungu kama mwana wa Mungu, mbaki kuwa hivyo, lakini asili yasema Yesu ni Mungu, aacheni hiyo. Sio sema eti Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu ni hivi. Chagueni moja. Kama Yesu ni mwana wa Mungu, baki huko huko, awe na Mungu wake. Sawa. Mimi na mimi niseme Yesu ni mwana wa Mungu kwa kufanyika, maana yake ni process ya maana ya wokovu wa mwanadamu, lakini Yesu anabaki kuwa Mungu kwenye asili yake. Sio maana
Basi ngoja.
Mtumishi, sasa ngoja na yeye nimpe swali kidogo.
sawa, karibu.
Sasa samahani lakini mtumishi,
Karibu.
sasa wewe kwa mfano kabla hujaokoka ulikuwa unamwamini nani?
Kabla sijaokoka. Kabla sijaokoka. Na mimi nilikuwa ni mpagani. Sio.
Ulikuwa mpagani. Ila ulikuwa hata uamini kwamba Mungu yupo.
Hakuna mtu anaona kwamba Mungu yupo. Mungu ni yupo, lakini nimtafuta ni ngumu. Ya Mungu yupo. Hata mpagani naamini Mungu yupo. Yeye kumtafuta ndio taabu.
Kwa hiyo wewe zamani japokuwa ulikuwa mpagani lakini ulikuwa unaamini kwamba Mungu yupo.
Yaani binadamu aliona kile timamu anaamini hivyo.
Anaamini kwamba Mungu yupo.
Mungu yupo hata kama anamtafuta lakini anaamini Mungu yupo.
Kwa hiyo baada ya kuokoka,
Baada ya kuokoka nikamtafuta ili na nikamtafuta.
kwa hiyo uliyempokea kwanza ni nani?
Yeye mpokea. Manake Yesu anasema utakaye niamini utapata uzima wa milele.
Atakuwa mimi atapata uzima wa milele.
Manake si njia ya binadamu, manake Yesu katika Biblia ya binadamu yeye aje ananiambia niamini mimi, niamini mimi, manake hutapotea. Alikuja akiwajilia binadamu akamwambia bwana Deo njoo huku, na unamuona Yesu kabisa anakuambia hivi, na unaona kwa macho na damu, anakuambia njoo huku. Anakuambia njoo huku, ukiwa ukinifuata mimi hautapotea, hata kama ngali ukifa ukiishi. Sasa mimi ndimi njia na kweli na uzima. Na mwanadamu, karibu.
Sasa kwani utata uko wapi wakati maandiko yapo wazi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Yesu amekaa mbinguni kama mwombezi wetu. Au nitoe maandiko ili tudhibitishe?
Kabla hujasoma maandiko, kabla tukubaliane kwanza. Mimi sijakataa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sawa, sijakataa hiyo. Nisikilizeni kwa makini. Ili ujue kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wa namna gani? Kwamba anakuambia jamani, Yesu ni mwana wa Mungu kwa kufanyika ili avae mwili ili aje aokoe wanadamu, ili damu imwagwe. Hata wewe damu inamwagwa bila mwili, yaani avae mwili damu imwagwe.
Deo, samahani kidogo, Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa, sio kufanyika.
Kwa kufanyika, mtu mwenyewe nikatoa andiko.
Na sasa hiyo Yohana 1:14 hapo alikuwa ameshazaliwa tayari.
Ngoja nikusaidie.
Sawa.
Hebu nisomee kitabu, hebu nisaidie kitabu cha Yohana, kwanza Yohana 1:1 mpaka tusome mpaka chini.
1:1 mpaka
Mpaka ifike mpaka 12 mpaka 14 ili uone process yake.
haya, sawa. Hapo mwanzo kulikuwako neno, Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo sio na haraka. Yaani point kwa point hiyo ni. Endelea.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo,
Yote vilifanyika.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwako uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. 5. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mstari wa 6, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Mstari wa 9, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Kwa hiyo
13, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. 14, naye neno alifanyika mwili
Na yule neno alifanyika mwili,
akakaa kwetu,
Akaja kwetu. Sasa yule mwili aliyofanyika huyo miaka hiyo 14, yule neno alifanyika mwili, sawa,
akakaa kwetu,
akakaa kwetu, akaja kwetu sasa,
nasi tukauona utukufu wake,
Hadi sisi alipokuja kwetu akazaliwa na mwanamke, tukauona utukufu wake,
kama wa mwana pekee
Kama vile wa mwana pekee,
atokaye kwa Baba,
atokee kwa Baba
amejaa neema na kweli.
amejaa neema na kweli. Kama vile wa mwana pekee, ni kama vile, yani kama vile maana yake ni kama vile kuna ni kama, yani kama vile mtoto wa rais, ni kama vile mtoto wa rais, lakini sio mtoto wa rais, ni kama vile mtoto wa rais, lakini sio rais. Sawa. Kwa hiyo Yesu kufanyika mwili, alipofanyika mwili ndio ukamjua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kabla hajafanyika mwili wewe ulikuwa mjui Yesu ni mwana wa Mungu.
Na sasa leo
Alipofanyika mwili, alipokuja kwako, alipokuja kwa wanadamu akajidhihirisha, ndio akajulikana kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Kabla hivyo Yesu alikuwa ni Mungu. Hakuna Mungu. Lakini yeye kabla hajazaliwa, yeye alikuwa ni Mungu. Alipozaliwa akasema mimi ni mwana wa Mungu. Na wewe ni mwana wa Mungu. Karibu.
sasa basi labda twende kabla hajafanyika mwili.
Hapa kaya twende.
Isaya, una Biblia hapo unisomee?
Na yeye naye
Isaya 53 anzia mstari wa 4.
Isaya 53 mstari
Mstari wa 4.
Isaya 53.
Isaya 53 mstari wa 4.
Isaya 53. Isaya 53 mstari wa 4. Na anasema
Ndio.
hakika nayachukia masikitiko yenu,
Ndio.
najitwika huzuni zenu, lakini nilimdhania kuwa nimepigwa na nimepigwa na Mungu na kuteswa, mbali aliyejeruhiwa kwa makosa yetu,
Ndio.
alichumbuliwa kwa maovu yetu.
Ndio.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Ndio.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ndio.
Tumepona.
Kila mmoja wetu amegeukia jina lake mwenyewe,
Ndio.
na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Sawa. Mstari wa 6 anasema na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Huyu ni nani ambaye Bwana ameweka maovu yetu juu yake?
Narudia, angalia andiko linavyosema.
Sawa.
Huyu ni Isaya, sawa?
Sawa.
Huyu ni Isaya, huyu ni nabii ni Isaya ambao anasema kama hakika ameyachukia masikitiko, yaani masikitiko yetu. Yaani Isaya anatuambia kwamba huyu Mungu amechukia masikitiko yetu, Mungu, sawa? Alafu huyu mstari wa 6 anasema hivi kwamba Isaya anatuelezea kama Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Na asema na Bwana ameweka juu yake, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote, sawa? Kwa hiyo Isaya anatuambia kwamba huyu Mungu ameweka maovu juu yake, yaani juu yake sisi sote. Kwa hiyo Mungu maovu yale akayafuta, akachukua yeye, sawa? Sisi sote, sawa? Tumeelewa sababu ili tupate pointi vizuri.
Saba. Sasa kwa mujibu wako huyo ni Mungu mwenyewe ndo alichukua maovu.
Huyu Mungu mwenyewe alichukua maovu yote.